Ndiyo, heshima ni kitu muhimu sana kwenye mpira wa miguu, lakini pia vyanzo ambavyo vinakupa taarifa, kuna nyakati inatakiwa uvitunze mno, maana ukivipoteza inaweza ikawa shida sana kwenye maisha yako ya kufuatilia mpira wa miguu. Hivyo ndivyo ambavyo nakupa wewe mwanamichezo mwenzetu ambaye unatufuatilia nyakati hizi, miezi mitatu, miezi miwili na miezi minne iliyopita, kwa nyakati tofauti tofauti, nikiwa na Gadlisen Muro pamoja na wachambuzi kadha wa kadha, nilikwenda kujadili taarifa ya kuachana rasmi kati ya Simba na mchezaji wake Inonga Baka. Umeelewa vizuri eh? Lakini ikumbukwe kipo kipindi pia nilifanya na David Pasco mzee wa friji mbovu juu ya kuzungumza kama ataondoka inakuwaje, na hapa tushawaletea pia mbadala wake Anthony Trabitra. Je, ni sahihi? Lakini watu walishusha comment za ajabu ajabu nyingi mno, lakini hatimaye leo ni rasmi, Inonga Baka ameagwa na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Naweka risiti hizo zote unazopata kuziona zinapita pita, ni risiti ya kazi ambazo zimepita, yaani kazi za nyuma utasoma mwenyewe hapo, mwanamichezo mwenzetu, miezi mingapi iliyopita, miezi mingapi iliyopita. Lengo ni nini? Kukuaminisha kwenye upande wa tetesi, hapa ni sehemu salama. Nikwambie huyu anatoka huku anakwenda huku, na hawa wanamtaka huyu, huku kuna fukuta na mambo haya yanatakiwa tuaminiane, kwa maana sisi tunafanya hii ni kazi yetu, kama ilivyokuwa mwingine kazi yake kujenga, kubeba zege, mwingine mwalimu, daktari, na sisi hii ndio kazi yetu. Miongoni mwa taarifa ambazo tunakupa tunakuwa na uhakika nazo kwa 100%. Katalambula, mambo vipi?
Safi. Kuna kitu pia nataka nikukumbushe. Mapema Januari mwaka huu katika michuano ya AFCON tulisema kwamba kutokana na kiwango chake, lakini pia tukaja na kauli ya Chancel Mbemba tukasema huenda Henock Inonga asisalie katika klabu ya Simba.
Yes. Ndio.
Kwa pia hiyo pia tulizungumza miaka sita, miezi sita iliyopita.
Miezi 6 iliyopita.
Yes.
Na hiyo miezi 6 yote iliyopita tulikuwa tunaambulia maneno ya kashfa, dharau, umeelewa vizuri, dhihaka, mnapotea, siku hizi mnatoa taarifa za uongo, umeelewa vizuri eh?
Yes, sahihi. Hawezi kumwacha nini?
Of course, lakini huwezi kumpangia mtu, huwezi kumpangia mtu cha kuzungumza Katala.
Kumbe kuna vitu huwa tunaviona. Sahihi, yes.
Umeelewa vizuri eh? Lakini ni football na sisi tuko ndani ya football.
Sahihi kabisa.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Huenda wao wanachukulia poa, lakini sisi mpaka tunakuja kuwapa taarifa namna hii tumekaa, tafsiri yake kuna vitu tunavichunguza na ndio maana tunakuja kuvizungumza.
Yeah. Tunaviona kabisa.
Sio rahisi mzee wangu.
Sahihi.
Umeelewa vizuri eh? No research, no right to speak.
No right to speak.
Wanamichezo mwenzetu, tumekuja kukupa risiti tu. Tutazame kuondoka kwake. Simba itateteleka kwa namna gani?
Kutetereka kwa Simba ama kutotetereka kwa Simba itatokana na replace yake ni ipi, na kwa level na kiwango alichokuwa nacho Henock Inonga, unahitaji upate beki ambaye walau atafikia ama ana vitu ambavyo huwa vinalingana na Henock Inonga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni ngumu kupata mchezaji, yani mchezaji huwa ana asilimia 6.6 nao 6.6. Ni ngumu sana, lazima atapishana tu katika eneo dogo. Lakini tutaangalia, je, Henock Inonga alikuwa bora katika eneo gani? Labda kama bora kwenye tackling, bora katika mipira ya angani, bora katika kuhamisha mpira kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ya.
Eneo lingine, okay.
Kwa hiyo unatafuta beki ambaye ana sifa kama hizo, hapo utakuwa umereplace. Lakini kama utaangalia tu beki mwenye jina ama beki mradi tu beki, unaweza ukatetereka. Lakini kwa sifa za wachezaji ambao wanatokea Kongo na baadhi ya mataifa Afrika ya Kati kama Cameroon wapi, huwa wana hiyo kawaida. Akija katika timu huwa hawanaga mapenzi, yani kusema kama mimi nina mapenzi na hii timu. Haijalishi atafanya makubwa kiasi gani, haijalishi mtampenda kiasi gani, lakini likija swala la pesa, huyo sio mali yenu. Amefanya hivyo pia Fiston Kalala Mayele alikuwa na mapenzi sana na Yanga mpaka jezi za msimu uliopita yeye ndiye ambaye alitambulisha.
Yes.
Lakini likija swala la pesa, likija swala la kumove kwenda timu ambayo walau labda ipo katika daraja kubwa ama ipo katika ligi ambayo ipo juu, basi mara nyingi wanakuwa hawajifikiri mara mbili, huwa wanaondoka.
Yeah.
Kwa hiyo tuliona mbali sana ili sakata la Henock Inonga, na niliwahi kuambia Sisco kwamba unavyoona hawa wachezaji wakienda katika mataifa yao huwa wanasumbuliwa sana.
Okay.
Pia hata Djigui Diarra naye akiangalia kikosi cha Mali unashangaa wachezaji ambao wanatoka Afrika watatu, lazima atakushtua kiwango chako, wewe sio kucheza pale, nenda hivi. Kwa hiyo wakikusumbua vile na ukimtingisha agent wako, utajikuta deal linakuja na wewe unaweza ukaondoka.
Lakini mpira pia, mpira sio kwamba mchezaji ukisajili basi utakaa naye milele.
Ndio.
Hapana, mpira pia ni biashara.
Mpira biashara, yes.
Mchezaji anakuja ya na kuondoka. Kitendo cha Simba kuachana na Inonga wamefanya kitu kizuri, lakini kuhusu kuteteleka natamani kuangalia pia mpaka mwisho wa usajili wao. Je, watakuja kushusha beki ambaye pengine labda anaweza akafanya watu wamsahau mapema Henock Inonga?
Ndio.
Kwa Tabitra, kama watafanikisha dili hilo, kwangu mimi naamini inaweza isiwe 100%, lakini kwa asilimia kubwa sana wanaweza kawa ametibu eneo hilo ambalo anaondoka Henock Inonga.
Nilisiti hiyo juu ya Inonga Baka ambaye tulimzungumza hapa kwa madaha kweli kweli, na furaha yangu imekuwa ni furaha kubwa isiyo na kifani kwa maana yamekwenda kutimia yale ambayo niliyazungumza ama tuliyazungumza kwa nyakati tofauti tofauti ndani ya kituo hiki cha Data Sports kuanzia miezi 6 nyuma iliyopita mpaka hivi leo, na mrithi wake pia tulishaanza kuagusia ni Trabitra, miongoni mwa vitasa kutoka ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast, ndiyo anatarajiwa kuja kuchukua mikoba ya Mkongomani Mkongole, si mwingine ni Inonga Baka. Lakini wacha nikwambie, dili la Trabitra na wekundu wa Msimbazi Simba bado lipo kwenye mazungumzo, huenda likatimia ama lisitimie, lakini mazungumzo yapo tena na kuhakikishia kwa 100% bado anaendelea kuyaweka mambo sawa. Hivyo ndivyo ambavyo najinafasi na kutamba kweli kweli kwenye upande wa tetesi. Ndugu yangu Yusuf Katalambula,
Yes.
tumalizie tu kwa kutazama Che Malone Fondoh baada ya kuondoka Inonga ambaye amecheza naye kwa kiwango bora kwenye mechi nyingi mno.
Yes.
Vipi atakuwa mpweke kiasi cha kwamba labda kupoteza baadhi ya vitu, kuluzi vile vitu ambavyo tulikuwa tunaona huenda alikuwa anapata kampani kubwa kutoka kwa pacha wake Inonga?
Nafikiri Simba walitengeneza hichi kitu muda mrefu sana.
Ndio.
Sidhani kama atapata upweke kwa sababu Che Malone sio kwamba alicheza na Inonga mechi zote. Inonga kuna mechi nyingi tu ambazo alizikosa. Akacheza na Kennedy Juma, akaja akacheza na bwana mdogo Hussein Kazi.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri tayari ameshazoea.
Yes.
Ingekuwa labda mfano wachezaji ambao wanacheza mfano labda kama muda ambao wamekaa labda Zimbwe katika eneo lake la kushoto na Kapombe katika eneo lake la kulia, hawa watu wamekaa muda mrefu kwenye kikosi, pengine wanaweza akasema kuna baadhi ya moment anazikosa.
Hata Kapombe pia. Yes. Okay.
Lakini kwa Che Malone na Inonga sidhani kama Che Malone atapata upweke kwa sababu sio mtu ambaye amekaa naye sana. Hapana. Lakini katika eneo la uchezaji kuna baadhi ya vitu anaweza kavimiss kwa sababu mara kadhaa kuna baadhi ya makosa Henock Inonga alikuwa anarekebisha ambayo alikuwa anafanywa naye Che Malone. Kwa hiyo nafikiri bado tusubiri tuone mchezaji gani ambaye atakuja, kwa sababu tusije tukamaliza maneno, pengine labda anaweza Tabitha akawa bora zaidi ya vile ambavyo alikuwa Henock Inonga. Kwa hiyo tusubiri tuone kama Tabitha ama kama kuna beki mwingine atakuja, hapo ndipo utakuja na maneno mengine.
Cha msingi ni tuheshimiane tu kwenye upande wa tetesi, lakini tupeane heshima kubwa kwenye upande wa mambo mengi hasa yanayohusu michezo na burudani. Taarifa yote tunayokupa hapa ni taarifa ya uhakika mno. Wewe ni kusubiri nyakati zitakwenda kuzungumza, sio wewe mwenyewe unazungumza pasipokuwa na uhakika wa jambo lolote. Naitwa Nicholas John, ni mwamba kutoka kwenye milima ya Uluguru, Morogoro, mji Kasoro Bahari, lakini nilikuwa naye hapa kutoka Tabora ndugu yangu Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni mwamba kutoka Usukumani Ngosha huyo Brian James. Toshe kusema wailalika masalam, kwa heri.